Nichome. Nichome cause alituchomea.
Si
I swear to God, semeni nichome, nichome sahi.
ongea usife vitu. Usichome.
Ah, no, niambieni nichome ama sichome.
Ongea tu usife na vitu kwa moyo. Usikufe mapema na vitu kwenye moyo.
No, guys. Nichome.
Yes, wamesema sema.
Boscan, mi nashuka.
Ya Recho Chuma.
Subiri kidogo, labda inakuhusu. Who knows?
Hainihusu mimi, nashuka mimi.
Haya, shuka kama ikuhusu.
Nichome ama nisichome?
Wamesema choma, kaende kaende.
Mwache mjuanzi.
Okay.
Yeye alituchomea but mwache.
Boscan.
Eh?
Wacha nikwambie, jana Recho alienda live akasema Steve Nice ati alisema Hannah Benta ako out of the country na ako na kichwa kubwa.
Ni mimi nilimwambia.
The only person ana kichwa.
Kwani nyinyi mlimwambia before mwende huko?
Recho kako na mdomo nilimwambia.
Babe alimwambia niko out of the country. Recho akaingia live.
Wakati what, but client wangu hakusema, mimi nilimwambia before, akaniambia umejuaje? Unajua
Alisema akikula pizza akitoka phone store aliingia live akachoma vibaya akikula pizza na Coca-Cola, sijui Coca-Cola.
sasa hapo mimi nishasema before, so hajatangulia yeye, mimi ndo nilitangulia.
Kwa hivyo nisimchomee.
Hapana, hauna haja ya kumchoma, ako tu sawa client wangu.
Unaona venye Boscan ana protect watu wake, unaona venye ana protect watu wake.
Mimi ndo nilianza kuchoma hiyo kitu.
Guy, Boscan una venye una protect na venye ametucha.
Hapana, unajua namba ya nani niko nayo. Unajua mimi nachokifanya, naingiza kwenye application. Si nikimwona tu kwenye mitandao simuoni ghafla. Nafuatilia. Mbali inaonyesha imepotea. Kidogo kidogo Joburg. Kidogo nikasema Joburg anafuata kitu gani huku? Ni nini inaendelea? Nikakutafuta pia wewe. Big Daddy nikampigia simu. Steve Nice yako Seattle, eti kila nikipiga simu hapatikani. Ndo tukajua kwamba kuna kitu kinaendelea chini ya maji.
Recho alisema, Recho anakuanga mbea.
No, Recho alisema
Imagine wamesema ati si yeye.
Nitoe recording. Acha nitoe recording.
Recho alisema
Amesema ati Boscan alitoa hiyo story before.
No, Recho alikuwa wa kwanza.
hapana.
Ngoja nikuoneshe.
Boscan, no, Boscan, ulisema hiyo kitu before Recho atoe.
Nilisema before Recho.
Hapana, Recho new. Uliza comment section.
No, Recho alisemea kila pizza. Huo muda ambao nakula pizza mimi nisharopoka kitambo. So client wangu wako tu sawa.
Okay.
Babe, acha nikwambie, Boscan ningekuwa nimeona recording, hakuna.
Ah, by the way, sijaona hiyo recording yako iko wapi?
Nenda kwa TikTok wiki.
Ile ingine hakuna.
Iko kwa TikTok wiki hii. Najaribu kutetea client wangu guys. Si mnajua tena. Ya, kwa Alidebs hapo kwa TikTok wiki hii utakuta hizo recording zipo.
Anakudanganya, hakuna.
Boscan hataki tutoe siri. Anajua yenye inaendelea lakini hataki niropokwe.
Aya, sikia, sikia baby, ndo aka.
Mimi najua mali Hannah yuko. Nimchome. Sasa Hannah alipanda ndege akaenda. Tuambia mali alienda. Alienda. Hannah yuko Kenya. Hannah yuko Kenya. Hannah sahi anakula mrija.
Huyu sio Recho. Huyu sio client wangu Recho.
Tunakasikia nikikapata Kenya.
Sio yeye.
Yeah, anasema ati si Recho.
Huyo ni Bansi.
Ni nani huyu?
Huyo ni Bansi, huyo sio Recho.
Si nimekwambia hakuna. Unaona ya Maldives nilipatana na recording ya Boscan ya kwanza, hata nilitumiwa.
Huyo
Ati ni nani?
hapana, haki ya Mungu mimi ndo nilitangulia na huyo sio yeye, ni AI. Sio Recho huyo.
Umesikia, umesikia.
Nikipatana na Recho babe, nitampea mangumi, atanijua.
Sio yeye huyo. Ni AI.
Nitampiga mangumi,
I swear because Recho ni beshte yangu na
tutamtandika.
ningeropokwa lakini sitaropokwa.
But mimi ndo hii story mimi ndo nilianza hii.
Imeishia hapo.
Uongo, hakuna uongo.
Aki nimeacha hiyo story but nilikuwa niropokwe sahihi.
Mimi ngoja nitaleta evidence nitaiweka hapo. Uangalie ni 24 hours.
Okay, sawa sawa, imeisha.
Yeah.
Imemalizika.
Kwa hiyo subiri kwanza.
Ati dress ya nini?
Babe, babe, unajua Boscan anakuanga wapi?
Huh?
Si yako huku.
Boscana. Oh, Boscana wako South Africa.
Eh.
Kwa heri.
No, ana kwa ni usiku.
Kumbe naona unakaa moto.
Hebu nieleze 2026 umesema haiishi mpaka Seattle tunaenda. Tunaenda na miguu, tunaenda na ndege au mipango ikoje hii?
2026 haishi.
By the way, ni kama uko serious.
By the way, wacha tukwambie mimi I moved to the US in 2006.
Umeamua 2012 6.
The last time nilidate Mkenya was in 2004 nikiwa high school.
Na Sheryl ya kuwa Mkenya.